Dogo, mwamba yuko wapi? Wewe nakuuliza, mwamba yuko wapi?
Oa Sembe. Dogo hajazungumza chochote.
Mwanangu, mwanangu hajasema
Hajaongea chochote.
hata neno moja.
Shit.
Wewe
Unapoulizwa unajibu.
Nilikwambia hichi ni kijani kibichi na mimi ndo chuma cha chuma. Unaongea uongei?
Namtaka mdogo wangu.
Piga. Unapiga. Napenda.
Wewe
Unaijua adhabu yako?
Piga mimi.
Hivi unaijua adhabu yako nakuuliza? Hmm? Unataka kuijua sura yangu, si ndio? Unataka kujua sura yangu, si ndio?
Gudi, gudi.
Au sio?
Gudi.
Unataka kujua sura yangu, si ndio? Nataka kujua simu ziko wapi.
Haya. Ongea.
Acha niwape namba.
Naleta masiara.
Acha nitoe.
Unasema usemi?
Ongea. Piga. Napenda. I love you.
Unataka kuijua sura yangu, si ndio?
Wewe tunataka kujua.
Nasema.
Simu ziko wapi?
Nasema.
Ongea sasa, nataka
Naongea nawe.
Ino.
Simu ziko wapi kabla sijapasua kichwa chako hiki? Ongea na mwenetu yuko wapi?
Nabana konta semaje?
Okay, fine. Ongea. Mwenetu yuko wapi na simu ziko wapi?
Kumbe mna roho nzuri. Nawapenda.
Sio kama tuna roho nzuri.
Nataka kujua simu ziko wapi.
Ah, pale umepigaje? Ai.
Unataka kujua ninavyopiga?
Ai. Unatisha. I swear nakupa dada. Wallahi lazim.
Utanipa dadako, si ndio? Mimi namtaka mwanangu.
Bure.
Simtaki dadako.
Sawa.
Namtaka mwanangu. Nataka na simu urejeshe. Simu tunapata wapi?
Kizunguzungu. Kizunguzungu.
Mwenetu tunampata wapi?
Kizunguzungu.
Tunataka kujua simu tunazipataje.
Ongea basi, unapotezea muda. Unatupotezea, nitakufanya kitu kibaya. Ongea basi, unatupotezea muda. Sema namba.
79. 79.
79 tena.
22. 30. 01.
Ole wako asipokee. Kichwa chako halali yangu.
Taja namba.
6.
Oya dogo. Nawapeni dakika 30. Niwe nimeshamuona mdogo wangu.
Fanya unavyokuambia. Hivyo.
Makutano uwanja wa mpira.
Nifungue. Waibia makusudi. Makusudi.
Oya. Amezima huyo.
Oya, asitufanye kama watoto wadogo.
Nina imani ya yote mnayofanya kwa sababu mimi sipo, lakini Simba nimetua. Na mimi si hichi kitu.
Habari zako mimi nimepata. Na we kama mwanangu siwezi kukosa kuongea. Kwa nini mwanangu unaniaibisha? Eh? Haya maneno kila siku nasikia ni ya kwako wewe. Lakini sasa nimehakikisha kuwa haya maneno ni ya ukweli. Kwa nini mwanangu unaniaibisha? Eh? Hivi wewe ulishakuwa kibaka, unaiba, unavuta bangi, unakunywa, yani kila kitu kibaya, kichafu ni kwako wewe. Yani ninapofika kwa sasa nasikia nimechoka. Siwezi nikaikana na mtoto kama wewe. Yani ulishakuwa, yani kama mzazi sijui hata niseme nini. Eh? Unatembea na wale watoto wa vijana wa ovyo. Na wewe sasa hivi ulishakuwa kijana wa ovyo. Kwa nini mwanangu? Ulikosa nini kwangu? Na kunyima nini? Nikupe nini? Eh? Mimi ninaongea kama mzazi na pia nina uchungu na siwezi kukosa kuongea. Na kama unahitaji kuishi na mimi tukiwa tuko salama, acha hiyo tabia. Na kama hauachi, hatuwezi tukaishi. Jitizame kwanza mwanangu. Mtoto mzuri kama wewe na ungali mdogo. Kwa nini ufanye hivi? Kwa nini? Kwa taarifa yako, kama hutaki kusikiliza maneno yangu, mimi kama mzazi nitakuchukua peke yangu nikupeleke jela uikae kule ili upate mafunzo zaidi. Kwa sababu asiyesikia la mzazi huvunjika guu. Sawa? Na tofauti na hivyo, laana yangu lazima uipate.
Funga. Au wewe funga kinywa. Tuliza utepe hapo. Unanijua mimi ndege mjamzito wewe.
Mwana nipatie simu yako.
Wewe dogo. Geuza.
We dogo we dogo. Ona sasa hivi simu yako nakuletea.
Hapo ulipo. Ndio huyu?
Ndio mkuu, ndio huyu.
Lazima tishe biasharuti.
Mkono juu.
Mikono kutani. Fanya rusi. Kwa makini.
Ndio mkuu.
Kijana. Kabe.